Tusije tukashtuka kusikia kuwa kuna mlango katika mafunzo ya Uislamu unafadhilisha njaa, na dunia nzima inapigwa vita njaa, na walimwengu wanajitahidi katika jambo la kuondosha umasikini. Unakuwa kama ni sera hasa za kuendesha ulimwengu, wanapigania watu sera ya utajirisho na kuondosha umasikini, huku vikifunguliwa vitabu vya dini. Unakuja unakutana na milango kama hii, pengine mtu aone, sasa hapa Uislamu unatupeleka wapi hapa sasa? Kuna mlango unawekwa fadhila ya njaa. Ina maana hii njaa ina ubora nayo vile vile, na ikabidi iwekewe mlango namna kama hivi. Kwa hakika liko lengo katika haya. Kila kitu kina sababu zake na kina njia zake mpaka ukipate. Na vile vile unapotaka kujikinga na jambo lisikupate, basi kuna njia zake za kufanya vile vile mpaka sikupate kitu fulani. Kwa hivyo kiini kilichopo ndani ya maneno haya, dunia imelaaniwa, na imelaaniwa katika kila kilichomo ndani yake, isipokuwa vitu maalum, isipokuwa kumtaja Mwenyezi Mungu, isipokuwa Qur'an al-Karim unapoisoma, isipokuwa mambo ya tasbihi, takbir na tahmidi, na isipokuwa mambo ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na isipokuwa watu maalumu kama vile mitume na waja wema, kwa mfano wanavyuoni na wale wanafunzi wanaokaa kushughulikia ilmu za Mwenyezi Mungu, mafunzo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallama. Hayo tu ndo ambayo yameondolewa katika laana. Kilichobaki, kila unachokiona duniani kimefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza hilo. Sasa baada ya Muislamu kueleweshwa, akaelewa kwamba unaishi katika nyangarika la kidunia ambalo limelaaniwa, basi kuna mambo yake maalumu ili ukwepe laana ile usiingie ndani yake. Mambo hayo ni kama haya ya kufadhilishwa njaa. Sasa njaa ina siri kubwa. Siri kubwa ya njaa ni kwamba njaa ni naharun, mto huo, tasbahu fihi almalaika, ndani ya mto huo huwa wanaogelea malaika, na yule aliyekuwemo ndani ya njaa hiyo huwa yuko pamoja na malaika sana. Basi malaika wanamsaidia na kumfanyia nguvu ya imani yake na kusema naye na kumliwaza na kumfanyia kila aina ya jambo ambalo natija yake aepukane na kwenda kule kwenye laana ya ulimwengu na kila kilichomo ndani yake. Hayo ndiyo maana ya ndani. Asiyakaona mtu Muislamu hivyo, mimi nimekaa kitako hapa ninafadhilishiwa njaa, pana maana gani hapa? Na dunia nzima watu wako katika kupigania vita dhidi ya njaa. Sera zinabuniwa kwa ajili ya utajirisho na kwa ajili ya kuondosha umasikini. Lakini hao wanaofanya hicho kitu kiitwacho globalization ni kina nani? Ambapo wanasema kwamba ni kutajirisha watu na kuondosha umasikini, globalization. Nani anaeleza globalization? Ni watu wasiomuamini Mwenyezi Mungu. Hilo chimbuko limetokea kwao, na katu hawatolileta kwa Muislamu jambo lenye manufaa na yeye katika upande yeye na Mola wake. Watamfanyia mambo, lakini akiwa hana akili Muislamu yule, hakujua dini yake, anaweza akadhani kwamba anatatuliwa matatizo yake, anaondolewa kwenye umaskini na anawekwa kwenye utajiri, lakini anapelekwa katika kuogelea ndani ya ile laana, awemo kama wao. Inabidi tutangulize maneno kama haya kwa sababu mlango huu watu wengine hawataufahamu. Ataona mtu, oh, fadhila ya njaa Katika Uislamu ina maana njaa ni bora. Waislamu wamejumuika pale msikitini wanazungumza habari ya ubora wa njaa. Namna gani watu hawa? Hapana, usielewe hivyo. Tulia kamili kabisa, uwe makini. Kwanza mlango utaanzwa na aya za Qur'ani al-Karim, halafu tutakwenda kwenye mafunzo ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huko ndipo tutapoona kumbe madhumuni yenyewe ni haya. Lakini kichwa cha maneno cha mlango kinaweza kukushtua na kikakubabaisha, na shaitani akawa anazidi kukushindilia kwamba hapana maana, hapana maana, bora uondoke, bora uachilie mbali, wapuuzi sana hawa. Kumbe haya, wale wanaoendesha hilo jambo la globalization, hilo mambo ya mtandao, katika kumtatulia binadamu shida ya umasikini ni kumtumbukiza katika kopesho, kopesho ndani yake mna riba. Ndo hapo anamtatulia matatizo yake hapo, kopesho ambalo ndani yake mna riba. Wanakwenda mbio Waislamu wote hivi sasa kujaza fomu kukopeshwa kopesho hilo. Na wenyewe makafiri wanachokifanya wanakijua vizuri kabisa, ni kumwachisha mtu mapenzi na Mola wake. Wakifanikiwa hapo, ina maana watamtumbukiza mtu kwenye laana na watakuwa pamoja sasa katika chungu kimoja, na itakuwa rahisi kumandalia mambo ya kumtoa katika mafunzo ya dini yake na kumpeleka pahala pengine kabisa. Na siku atakayosikia Muislamu kwamba katika Uislamu kuna milango inazungumzwa, inafadhilishwa njaa na ugumu wa maisha na mtu kufupishika, asiwe na maendeleo, akae katika uchache wa matumizi ya kidunia, bila shaka katika kusuguliwa ile brain yake ile, bila shaka ataona kwamba hapa hapana maana kwa hakika, ataanza kupachukia. Lakini matatizo yaliyopo ni kwamba kutatuliwa mtu dhiki yake ni kwamba we Muislamu unakopeshwa kopesho la riba, utaona kama kwamba unaondolewa katika maskini kijuujuu hivyo, na wala huondolewi kweli, bali unatumbukizwa katika umaskini wa milele. Utakwenda kukaa katika jahannam uwe maskini milele sasa. Na hapa pa muda mfupi uone kama kwamba umesaidiwa, nyumba umejengewa, na lipa kidogo kidogo, na kopesho utakopeshwa, lipa polepole, lakini polepole yenyewe ndani yake mmetiwa kitu riba, ambacho ndani ya dini yako hicho kitu kiitwacho riba, basi Mtume wa Mwenyezi Mungu amekibainisha, na Mwenyezi Mungu amekibainisha kwamba ni jambo ambalo ni kosa kubwa sana katika akbar kabair, na akatangaza vita Mwenyezi Mungu kwa yoyote ambaye hajakubali jambo hilo. Anasema faadhanu biharbin min Allahi wa rasulihi fa in tub fa in lam tafalu, kama hamkufanya vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, basi mjiandae kwa vita vya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na nyinyi mtakuwa upande wa maadui, Mwenyezi Mungu na mtume wake atapigana na nyinyi. Kwa maana mtashindwa, hamwezi kutatua utatuzi wenu, hamwezi kuyatatua mambo ila mtashindwa. Maana yake kuna vita, Mwenyezi Mungu atavuruga tu, atavuruga tu. Na kuvuruga kwenyewe, yamhakullahu riba, Mwenyezi Mungu ameiondolea baraka riba, wa yurbi sadaqati, akaipa baraka sadaka. Wewe kama hutaki, basi vita ni kwamba Mwenyezi Mungu atakuvurugia maisha yako, akuone huko kutatua matatizo yako, utayatatua vipi? Na yeye hataki. Mtume wa Mwenyezi Mungu kabainisha katika milango ya riba, anasema kuna milango kama 70 na ziada yake, na mlango uliokuwa na dhambi ndogo, riba iliyokuwa ndogo ya chini kabisa ya mwisho, basi uzito wa dhambi yake kama mtu kumzini mama yake mzazi kwenye mlango wa Kaaba. Huo ndio mlango mdogo sana katika riba, mdogo sana katika riba. Dhambi yake uzito wake ni kama mtu kuzini na mama yake mzazi, kama yeye ni mwanamme, na kama ni mwanamke kuzini na baba yake mzazi. Na pahala penyewe ni wapi? Chini ya Kaaba. Ndio uzito wenyewe ulipo hapo. Sasa tuwe makini basi kwenda na mlango huo, maana watu wa mtandao wamechafuka, wanakwenda kwa spidi kubwa.
Na maskini za Mungu, Waislamu wasioelewa mambo wanaona sasa ufumbuzi umekuja na karibu nitaondoka katika dhiki zangu, kumbe ndo anatiwa katika dhiki za milele. Maana yake anagombanishwa, anachonganishwa na Mungu wake, wagombane, wasifahamiane maisha. Na vita vyenyewe basi mtu haviwezi vya Mungu wake, haviwezi bwana. Binadamu dhaifu sana. Hali tulionayo duniani sasa imekwenda kama hiyo, itakwenda kwenda mpaka watu watashindwa hata kuzungumza ya uadilifu katika dini yao. Maana mambo kama hayo kuzungumza pataka moyo madhubuti, maana dunia nzima inakwenda hivyo sasa. Yataka ujitolee muhanga kuuza roho yako, lakini unapokuwa na dalili na kwamba vitu vipo vya msingi vya kutegemea. Mlango sasa tunakwenda nao ni mlango mzito sana wa 56 huu, maana ni mapambano na globalization. Yataka Muislamu mwenye imani thabit akakubali haya, na yule ambaye amekalia kutikavu ataona watu walisema zamani kwamba Uislamu unarejesha maendeleo ya binadamu, sio kama hivi. Atavunjika moyo mtu, ataachilia mbali mtu. Qala Allahu Ta'ala, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah alipoandika kitabu hichi, kila mlango ameufungua kwa aya kwanza zilikuwa mnasaba na mlango ambao anakwenda nao. Sasa yanayokuja ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema, waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Na nani msema kweli zaidi kwa maneno kuliko Mwenyezi Mungu? Na nani msimuliaji wa habari aliyemkweli zaidi kuliko Mwenyezi Mungu? Hapatikani katika dunia. Kama mja amemwamini Mola wake kwamba anamwambia lilokuwa bora, basi ayaamini haya yanayokuja sasa, na yataonekana kimatendo katika dunia. Watizamwe wanaokopa na kukopesha kwa njia ya riba, hatima yake itakuwa vipi? Na halafu watizamwe vile vile wale waliokataa jambo hilo wakabaki katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, watakuwa vipi katika maisha yao vile vile. Lakini pataka uzito kustahamili, maana huu ni mtihani. Mwenyezi Mungu ametangaza wala nabiluwannakum, na tunaapa kuwa tutakujaribuni, maana si jambo la lele mama, ni majaribio. Bishai'in min alkhawfi waljui, kwa vitu vizito vizito, kuanzia hofu, njaa, wa naqsin min alamwali, kuna pahala kuna upungufu wa mali, mambo hayendi vizuri, wal anfusi, na kuna wakati wa kutoweka nafsi za kufiwa mtu na watu wake, wathamarati, na hata matunda, kwa maana ya matunda hasa yanayoliwa, au thamarati vile vile kwa maana ya watoto wake, mtu atamuondokea. Lakini mwisho wa aya, wabashiri sabirina, wape bishara njema watakaosubiri. Wape bishara njema, hao ndio watakaofanikiwa. Aya aloweka mwanzo Imamu Nawawi anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, basi wakaandamia ardhi hii baada ya kuondoka watu wema kama mitume na watu wema mbalimbali, wakaja wakaandamia. Kuandamia maana yake ni kufuatia mfululizo wa kuja duniani. Si unasema watu wameandamana, yaani mmoja baada ya mwingine, wa mbele yuko nyuma yake na yeye yuko namna kama hivi. Basi wakaandamia katika ule mfululizo wa kuja duniani, wakaandamia min ba'dihim, baada ya watu wema, khalfun. Neno hili hapa khalfun bisukuni lami, kutamkwa kwake hutamkwa kwa lami yenye sakna, khalfun. Tustamalu fil aqibi sui, inapotiwa sakna lam katika tamko la khalfun hutumiwa katika mwisho ulio mbaya. Wa bifathi lam, na inapokuja kwa lam yenye fatha, fakhalafa min ba'dihim khalafun, ikitumika lam fatha khalafun inakuwa min as-salih. Matumizi yake sasa tabadilika, yatakuwa katika mwisho wa mambo mema. Yuqalu, kwani husemwa na Waarabu, Khalafa sidqin wa khalfa suin, ikitiwa fatha lam khalafa sidqin, yani kikafatia kitu kizuri cha kweli, lakini wa khalfa suin, nyuma yake ikawa kuna ubaya. Hivi ndivyo inavyotumika na lugha ya Kiarabu, ndivyo ilivyo matatizo yake hayo. Ile lamu ile pale ukiitia fatha ina maana nyingine, na ukiwekea sakna ina maana nyingine. Fakhalafa min ba'dihim, kwenye Qur'ani pale kama utasoma fakhalafa min ba'dihim khalafun, lamu ikateleza kaingia kule kwenye fatha, ushatukana kwenye Qur'ani. Ilivyo ni khalfun, unazuia ulimi wako ukae kwenye sakna. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, basi wakaiandamia dunia kuja kwake baada ya watu wema, wakaja watu ambao ni wenye mwisho mbaya. Kwa nini? Adau salata, wakadhoofisha swala, kitu kizito chenye thamani ambacho Mwenyezi Mungu amemwekea binadamu, wakakipuuza kitu hichi na wakakidharau, wakakidhalilisha. Adau salata, wakapoteza swala, na badili yake watabau shahawati, na wakafuata mambo ya matamanio duniani. Hapa ndipo tulipolenga, ndiyo maana ikafadhilishwa njaa, na ndiyo maana ugumu wa maisha hapa ukawekewa mlango maalumu, na ndio maana ufupisho wa kwenda katika uchache wa mambo ya kidunia ikawekewa mlango maalum, kwa sababu wingi wa chakula, wingi wa matumizi, raha za kidunia hazitomkosesha mtu kwenda katika pale ambapo ni pabaya, lazima zimsukume pale pale. Labda awe yeye ni nabii awe maasum, kalindwa sana, lakini wakati maisha yanapokaa sawa, chakula kikawa kingi, huwa yanaanza kuvumbuliwa makosa na maovu ambayo hayajapata kuwepo duniani, lakini wakati wote na watu wanaanza kuvumbua. Wakati wa dhiki utaona watu wametulia katika dini. Dhiki ndipo inapomfanya mtu kumwomba Mwenyezi Mungu sana, kumtaja Mwenyezi Mungu sana na kubaki katika mwendo mwema. Lakini shibe inapokuja, raha inapokuja, dunia inakuwa inajaa kiza wakati ule, na humpati mwema hata mmoja. Wakati wa dhiki ya chakula tunashuhudia watu wanaposukumana kwenye foleni za kugombania kitu kidogo apate mtu yeye na wanawe, na wakati huo Mwenyezi Mungu anakuwa anaombwa sana, anatajwa sana, kila mmoja ya Rabbi ya Rabbi. Lakini Mwenyezi Mungu akija akiliondoa guo lile la njaa lile, akaja akaweka maisha yaliyokuwa mazuri, chakula kikawa kingi. Angalia kwanza kwa upande wa dini ya Mwenyezi Mungu, yatavumbuliwa majambo. Almuradi watu madamu maisha yamekuwa mazuri, kila siku itavumbuliwa ibada mpya mpya. Ndo maana yake chakula kingi, ndo maana yake shibe inavyokwenda. Na kwa sababu annaharu ashibau, shibe naharun ni mto wa maji, tasbahu fihi shayatinu, wanaogelea ndani yake mashetani. Ama aljuu naharun tasbahu fihi almalaika, ama njaa ni mto ambao wanaogelea malaika, mle unapata kheri tupu. Lakini ukija katika shibe, basi mashetani ndio wanaogelea mle. Matokeo yake katika shibe watu wanafanya israfu ile umpita mpaka, fujo zilizopita mpaka, mara watu wataanza kuzungusha Qur'ani katika mitaa na magombe kupinduliwa, kwa maana mitaa imeingia kisirani, mitaa imeingia nuksi, na Mwenyezi Mungu anawekwa nyuma migongo wakati huo tena. Kila wakati utaona mambo ya ibada mpya mpya inakuja, hazitambulikani mwanzo wala mwisho na Uislamu. Uje usikie kuna mwaka mpya na sherehe zake za Kiislamu na mengine chungu nzima. Hiyo ndio inakuja wakati wa raha, lakini wakati wa shida hayafanywi mambo hayo. Kila mmoja rabbi nafsi yake, atadiriki kupindua gombe, atadiriki kumwaga mchele ovyo na haupatikani, na kwamba kajipanga foleni wii, alichoondokea ni kilo moja tu. Wakati gani atakwenda katika mambo hayo? Lakini chakula kiwa kingi kitakwenda kutupwa mizimni. Sasa mashetani sasa watakuwa ndio wanaohangaisha watu. Sasa mlango ndio umekuja namna kama hivi sasa. Na mwanzo al-Imamu Nawawi anatuwekea aya, anatuonyesha katika ile target, kwenye shabaha ya mlango huu, fakhalafa min ba'dihim khalfun, basi wakauandamia ulimwengu katika kufuatia kuja baada ya waliopita nyuma, wakaja watu ambao adaa'u salata, wamepoteza sala, wattabau shahawati, na wakafata matamanio.
Hawa Mwenyezi Mungu anasema fasaufa yalqauna ghayya, basi watakuja kukutana na ghayya. Walghai sharran ni shari, watakutana na shari wapi? Kuanzia duniani na uendako akhira vile vile watakutana na shari. Madhali wamedhoofisha swala, madhali wamefata matamanio, basi watakutana na shari. Haya, niambie sasa, jikomboe wewe kwa kula riba. Huku swala ushaidharau, umepuuza mambo ya Mwenyezi Mungu mbalimbali na unafata matamanio. Haya sasa jiondolee matatizo yako, na Mwenyezi Mungu ameshaweka kwamba utakutana na shari, maana mambo yote anayo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kila kitu kiko kwenye kabdhi yake, anafanya atakavyo, faalu lima yuridu. Haya, jiondolee matatizo sasa kwa kumuondoka Mwenyezi Mungu, mkwepe. Hakuna njia yoyote ya kuipata salama ila ni kurejea kwa muumbaji wako, ni kukubali makosa yako na kumtaka samahani, na badili yake utazame ni lipi ambalo umeliharibu katika upande wa Mola wako. Hapa Waislamu bado hawajazindukana, wanakwenda kutokomezwa na watu wa globalization. Sasa mara ongezeko la watu, mara uzazi wa mpangilio, mara kuondosha umasikini, lakini yote utaona target imelengwa kwao. Waislamu ndio walolengwa zaidi, kuwachonganisha na kuwagombanisha na Mungu wao. Haidhuru kama watatokezea wao wajenge misikiti, kwao wao ni upuuzi mtupu kuingia watu hata kama milioni ukainama na kuinuka mle, hata haiwashughulishi hiyo. Kinachowashughulishwa ni ile Qur'ani. Waislamu wasije wakatanabahi wakaona kwamba ile ni katiba yenyewe, ule ni mfumo wenyewe wa maisha. Hapo ndipo panapotakiwa hapo kuondolewa katika nadharia zao Waislamu. Fasawfa yalqauna ghayya, hawa watakumbana na shari, illa Mwenyezi Mungu akawavua sasa, isipokuwa mantaba, wale waliotubia wakarejea kwa Mola wao, wa amana, na akaamini Mwenyezi Mungu baada ya uovu waliofanya, na baada ya kuamini hajakaa kitako na imani yake tu, wa amila, na akatenda salihan, matendo mema, faulaika, hao sasa ndio wenye kupata mafanikio hapa duniani. Mwenyezi Mungu ataweka makazi mazuri kama alivyoahidi katika aya nyingi za Qur'ani. Miongoni mwa hizo, wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaka. Hii ni duniani. Na kama watasimamisha njia nilowaambia mimi wakanyage wapite, basi ninaapa, lamul qasam, la asqainahum, tutawamiminia, tutawanywesha wao ma'an ghadaka, maji mengi. Na ikitajwa maji mengi, maana yake neema nyingi watapata, kwani asili ya neema zote ni kutokana na maji. Maji ndio chimbuko la neema. La asqainahum ma'an ghadaka linaftinahum fihi, ili tuwajaribu katika neema hizo. Ilivyo ni kwamba waman yu'rid an dhikri rabbihi, na mwenye kupuuza utaji wa Mola wake, Qur'an hana haja nayo, basi hata ajipapatue vipi hawezi kuondoka katika dhiki zake, isipokuwa yasluku, Mwenyezi Mungu atamsukuma adhaban saada, kwenye adhabu za kupanda juu kila wakati, ikitoka hii na kuja nyingine kuliko ile. Hiyo ndiyo hali ya uhakika ilivyo, na hiyo ndiyo Qur'ani. Wasibabaike watu, hawana lao jambo watu. Wewe ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu tu. Kosa lako umekiacha kitabu cha Mola wako. Kosa lako mnapanga mambo ambayo hayamo kwenye Qur'ani. Hamuwezi kujitatulia mambo mpaka mrejee hapa. Faulaika yadkhuluna aljannata, hao ndio watakaoingia katika pepo za Mwenyezi Mungu, wala yudhlamuna shay'a, na wasidhulumiwe chochote katika yale ambayo wameyatenda mazuri. Hata jambo dogo hawatadhulumiwa, watalipwa kila kitu. Hii aya inapatikana katika Surat Maryam kwenye aya nambari 59 mpaka aya nambari 60. Aya ya kwanza hiyo. Aya ya pili iliyowekwa kifungulio cha mlango.